Mnamo siku ya Jumapili, maelfu ya raia wanaoliunga mkono jeshi la Niger walimiminika katika uwanja wa michezo wa Niamey punde wajumbe wa baraza la kitaifa ambalo sasa ndilo linashikilia madaraka nchini humo walipowasili katika uwanja huo, walipokelewa kwa shangwe kutoka kwa wafuasi hao ambao baadhi yao walibeba vijibendera vya Urusi na picha za viongozi wa jeshi CNSP. Kulingana na mwandishi habari wa shirika la AFP aliyefuatilia tukio hilo, uwanja huo unaweza kubeba watu 30,000 na uliopewa jina la Seyni Kountché, kiongozi aliyeongoza mapinduzi ya kwanza nchini humo mnamo mwaka 1974, ulikaribia kujaa pomoni. Haya yamejiri siku ambayo muda wa mwisho uliotolewa na nchi za magharibi pamoja na zile za ECOWAS kwa viongozi wa jeshi Niger kurejesha utawala wa kiraia kufuatia hatua yao kupindua utawala wa Rais Mohamed Bazoum ukikamilika. Jenerali Mohamed Toumba ambaye ni miongoni mwa wakuu wa jeshi amewashtumu wale aliotaja kupanga hujuma dhidi ya hatua ya Niger ya kusonga mbele. Hadi sasa majenerali wa Niger hawajaonyesha nia ya kuachilia mamlaka. Majenerali hao wamefunga anga ya nchi hiyo.
Kwa kuzingatia kitisho cha vikosi vya nje kuingia humu nchini, anga ya Niger imefungwa kwa ndege zote kuanzia leo hadi tangazo litakapotolewa. Jaribio lolote la kukiuka amri kuhusu anga yetu litakabiliwa kwa nguvu kali na haraka. Tangazo hili limesainiwa na Rais wa Baraza la Taifa kwa Ulinzi wa Nchi CNSP.
Mnamo siku ya Ijumaa, wakuu wa kijeshi wa mataifa ya ECOWAS walikubaliana kuhusu uwezekano wa kufanya operesheni ya kijeshi dhidi ya jeshi la Niger, huku Senegal na Ivory Coast zikisema zipo tayari kushirikishwa. Mapinduzi hayo yamelaaniwa pakubwa na nchi za magharibi na za Afrika, lakini jeshi la Niger limepata uungwaji mkono kutoka Mali na Burkina Faso, mataifa ambayo pia mapinduzi ya kijeshi yalifanyika ndani ya miaka 3 iliyopita.